Ama baada ya hayo kuna hili swala la Mheshimiwa Polepole anayezungumza na wengine watu wenye kada kama ya Polepole, watu ambao wanaitakidi kwamba wao wanampigania Magufuli na aliyoacha Magufuli. Mimi niwaambie, nyinyi wote hamumjui Magufuli. Hamumjui kabisa Magufuli. Magufuli namna alivyotoka na alivyopita mpaka alipofikia pale kwenye urais ilikuwa ni funzo kubwa kwa wanasiasa wajao wa nchi hii. Magufuli ni kielelezo za mapito ya kisiasa katika nchi hii. Hivi niwaulize, lau kama Magufuli angeonyesha makucha haya aliyoonyesha siku ya kwanza baada ya kuapishwa, CCM wangempa nafasi? Watanzania wangempa nafasi? Sasa mwangalieni Magufuli. Kukaa na Magufuli si kumuelewa Magufuli. Pale mmekaa mmekutanishwa kikazi. Kumuelewa Magufuli ni namna kumwangalia Magufuli alikuwa anapitaje mpaka akafika pale alipo. Na alifika akibeba matumaini ya Watanzania kwa amani, wakijua ni mchambuzi, ni mtekelezaji wa yale anayoyaamini na wanayotaka Watanzania. Kwa hiyo leo kukaa tu unampigania Magufuli kwa fujo, kwa hivi, Magufuli humjui. Humjui kabisa, humjui. Na wewe si mwalimu mzuri wa kuangalia wanafunzi wako au wakubwa zako. Magufuli ni kielelezo kingine. Hakuna mtu aliyetegemea namna alipopita Magufuli na mpaka alipokuwa Rais Magufuli. Alimopita hakuna aliyetegemea kama angeweza kupiga nyuma geuka haraka sana. Kule jeshini kuna mwendo anasema wanakwenda alafu huwa wanaingia hivi. Wanaingia katikati, wa nyuma anakuwa mbele, wa mbele anakuwa nyuma. Ndivyo kwa Magufuli. Watu walishtuka tu. Labda niwaambie kitu kimoja. Historia moja. Kuna historia ya Burundi wakati wa kuelekea kwenye uhuru. Historia ile, wakoloni waliweka sheria kwamba familia ya mfalme haliruhusiwi kujihusisha na siasa. Lakini Rwagasore, mtoto wa mfalme, yeye akaanzisha chama cha wakulima. Hiyo UPRONA hiyo. Wakaenda hiki chama cha wakulima, baada ya muda kuelekea katika uchaguzi wakagigeuza ikawa chama cha siasa. Na wakoloni na watu wengine hawakuiona kama UPRONA inaweza kushika nchi. Ilikuwa ni chama kidogo huko, lakini UPRONA ilikuwa chini. Uchaguzi umekuja, UPRONA imeshinda, imeviacha vyama kule. Wanamuona Rwagasore anapanda jukwaa, anakuwa waziri mkuu. Ewa, ulikuwaje? Si ndio hivyo hivyo, mimi rais, mimi waziri mkuu. Kwa hiyo unakuta kama wewe unataka kuwa mwanasiasa mzuri, waangalie waliokutangulia walifanyaje. Chagua yule aliyekuwa bora kwa wakati wako. Sio unatengeneza, yani unataka siasa kwa mitazamo kama wapigania uhuru. Sasa siasa wakati sio siasa wapigania uhuru. Siasa sasa hivi ni ushindani wa mawazo. Umeona? Tunapingana bila tunafitilafiana bila kupigana. Tofauti ya mawazo. Labda niwaambie kitu kimoja. Kuna wakati marehemu Rais Mkapa alinichagua nimsindikize safari yake Uswizi, Ujerumani huko. Sasa tulipofika pale Ujerumani, siku tulipokuwa tunaongea na Chancellor Schröder, Chancellor akamuuliza Mkapa, kwa nini wewe umekubali vyama vingi? Mkapa akamwambia, Masolo, mjibu bwana. Akamwambia, naam, tumekubali vyama vingi kwa sababu nyinyi Wajerumani ndio waanzilishi wa ukomunisti. Mnaujua vizuri sana. Kwa hiyo tunachoshindana na tulichopokea vyama vingi, tunataka tofauti ya mawazo. Wananchi wachague mawazo yepi yatawafaa kuiendeleza nchi yao. Chama cha Mapinduzi kufikia mwenyekiti wake ambaye ni Rais Benjamin Mkapa, yeye ana siasa yao ni francalization, ubinafsishaji. Sisi UPDP kwa wakati ule nilipokuwa kiongozi, siasa yetu kwamba ardhi iwe mali ya watu, tunataka turudishe ardhi kwa watu iliyotolewa kwa watu katika mkutano wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi, bunge la kwanza Chama cha Mapinduzi mwaka 62, ndio waliobadilisha kutoka ardhi ya watu kupeleka kwa serikali.
Na toka hapo nchi haijakuwa na amani katika ardhi. Mkapa alicheka sana, alifurahi. Kwa hiyo sasa kama wanasiasa mnataka kuwa wanasiasa, waangalieni viongozi bora waliopita, walipitaje na walifika wapi. Halafu ndio uchague njia nzuri, sio kuleta njia ya mtafaruku. Na ningeiomba familia ya marehemu Magufuli na waomba radhi, wakatazeni hawa wanaotumia jina la mpendwa wenu vibaya, wanaotumia jina hili vibaya kutaka kujinufaisha wao wenyewe kupitia mgongo wa marehemu, si sahihi. Hilo la kwanza. La pili, nishukuru kwamba Mheshimiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametamka kwamba kazi yake ya kwanza au ya pili atakapoingia madarakani kurudisha mchakato wa katiba. Mimi nilikuwa nikiamini, kwa sababu mimi nilikuwa mjumbe kama ilivyokuwa na Twitter wenyewe wa Bunge la Katiba mwaka 2014. Mimi nilikuwa naamini kwamba baada ya miaka mitano au muhula wa kwanza wa Samia, Rais Samia Suluhu Hassan, muhula atakaomalizia katiba itakuwa katika mjadala. Kwa hiyo yeye kututamkia sasa kwamba katiba itakuwa kipaumbele cha kwanza, hilo naliunga mkono na Watanzania tuliunge mkono. Lakini natoa angalizo ambaye yeye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa wakati ule ni makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, sasa hivi yeye rais. Kwa hiyo yale yaliyotokea katika Bunge la Katiba 2014 yasijirudie katika Bunge la Katiba lijalo. Bunge la Katiba la mwaka 2014 lilikuwa na utoto. Vyama vya Ukawa wakati ule wakakwamisha bunge leo, wakalikwamisha kwa kutaka kwamba agenda ya katiba waichukue kama agenda ya ilani ya uchaguzi, na ndio walioitumia wakafanikiwa kupata wabunge wengi. Kwa hiyo sasa hivi tunakoelekea katika bunge lijalo, kama Mungu atasaidia, basi serikali itunge sheria kudhibiti utoto bungeni. Na sheria iseme vipi? Kwa mapendekezo yangu, sheria itamke yeyote atakayeonekana kukwamisha mchakato wa katiba basi afunguliwe kesi ya uhujumu uchumi. Kwa sababu hebu fikiria katiba ya mwaka 2014 inayosema katiba ya Warioba, imetumia pesa ngapi kuanzia kuandaa tume, kuandaa kwa kukusanya maoni, kucompile yale maoni kuwa kwenye kitabu mapendekezo ya katiba, rasimu ya katiba, halafu mambo yale yote yawe yamevunjika hivi hivi tu. Hasara gani? Pesa zile zingetumika matumizi mengine, tungekuwa wapi? Kwa hiyo kama linakuja sasa bunge la katiba, serikali itunge sheria ngumu kwa mtu au kikundi akitakachotaka kuvuruga mchakato wa katiba ambao huo ndio unaotarajiwa kwa wananchi wote wa Tanzania. Asante sana.